شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa khususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa rehma na ukarimu wake kutujalia fursa nyingine tena kukutana katika mfululizo wa darasa zetu, darasa ambazo anwani yake inaitwa Ilmu Akhiru Zaman, elimu ama somo linalohusiana na mwisho wa dunia. Kwa Kiingereza darasa hili linaitwa Islamic Eschatology. Hili darasa linazifafanua dalili kubwa za kiyama kama tulivyokuwa tukitaja toka mwanzo. Kwa hivyo leo insha Allah tutakuwa na sehemu yetu ya sita ambayo kwa kuwa tunazungumzia mwisho wa dunia tumekuwa tukipata tabu kidogo watu kutuelewa, kwa sababu wengi wetu hawaufahamu mwanzo wa dunia hii. Kwa hivyo leo tutaangalia ni nini lengo la maisha haya na kwa nini hii dunia inatakiwa ifike mwisho. Nini lengo la maisha? Kwa nini tupo hapa duniani? Na kwa nini hii dunia inatakiwa hivi sasa ifike mwisho? Ndiyo hasa anwani ya darasa letu la leo. Ndugu zangu katika imani, kila mtu anajiuliza kwa nini tupo hapa duniani? Watu wanazaliwa, wanakufa. Na watu wakizaliwa, wengine wanapata neema mbalimbali, wengine wanakuwa na madaraka makubwa, lakini baadaye madaraka yanakwisha, wanakufa. Lakini wengine Mungu anawajalia neema ya mali, mtu kazaliwa, kakua, kapata mali, kawa tajiri, lakini utajiri wake hauwezi kumzuia asife. Mwisho wa siku anatengana na vipenzi vyake, na siku anaondoka katika hii dunia, anaondoka kama alivyozaliwa. Lakini wako wengine Mwenyezi Mungu anawapa mtihani wa ufakiri.
Mtu toka akiwa mdogo kawa kijana mpaka kapatwa na umri, kawa na umri mkubwa, anahangaika kupata mali, lakini mpaka mwisho wa siku kifo kinamkuta, hajapata mali na ufakiri wake anakufa nao hivyo hivyo. Wapo wengine Mwenyezi Mungu kawapa neema ya afya, viungo vyao viko salama kabisa. Lakini wako wengine ambao Mwenyezi Mungu katika dunia hii kawapa ulemavu wa aina mbalimbali, wengine vipofu, wengine viwete. Lakini wote katika makundi haya hakuna anayebaki katika dunia hii, wote tunakufa. Swali linakuja, kwa nini tupo hapa duniani? Lakini wako watu wanaishi mateso kwa mateso mbalimbali, wanafanyiwa mateso na wanadamu wenzao, mwishowe wanaondoka katika dunia hii wakiwa dhalili kabisa. Kwa hivyo tunajikuta kwamba tuna swali la msingi sana kuhoji, nini sababu ya wanadamu kuwepo hapa duniani? Tukipata jibu la swali hili, itakuwa rahisi katika darasa zetu za zama za mwisho ambazo tunaendelea nazo, watu kuelewa na kuamini kuwa kweli dunia hivi sasa imefika mwisho. Kinachobaki ni utekelezaji tu wa zile hatua alizoziahidi Allah Tabaraka wa Taala namna ya kuondoa ulimwengu huu. Lakini wapi tutapata majibu sahihi? Wapi tutapata majibu sahihi ya kutuelimisha kwa nini tupo hapa duniani? Manake makundi yako wengi, yako mengi sana. Tupo sisi Waislamu, tuna mwongozo wetu. Wapo wasiokuwa Waislamu wana miongozo yao. Lakini wapo wasiokuwa na dini, wapagani, nao wana mwongozo wao kuhusu maisha haya. Ni upi mtazamo ambao uko sahihi kwa wanadamu wote bila kujali makundi? Lakini tukitizama kundi moja moja, mfano wapagani na wale wote wasioamini Qur'ani, wengi wao wanaamini kupitia sayansi na teknolojia. Baada ya mapinduzi ya elimu, mapinduzi ya kisayansi yaliyofanyika Uingereza, Scientific Revolution, karne ya 16, wazungu hawa walianzisha elimu ya kisekula, elimu ya kizungu kwa sasa tunaita. Na wanasayansi hawa mafilosofa wakafanya mambo mengi sana kufuatilia uhalisia wa maisha ambayo wanadamu tunaishi hivi sasa. Walifika hatua wakajiuliza, hii dunia ilipo hapa ina miaka mingapi na inakwenda wapi? Ilitoka wapi? Mwishoni mwa karne au mwanzoni mwa karne ya 20 wakafanikiwa kukamilisha utafiti wao, wakaubatiza kwa jina la Big Bang, kwa maana ya kishindo kikubwa. Big Bang Theory maana yake ni kishindo kikubwa, wakimaanisha kwamba huu ulimwengu huu kwa miaka zaidi ya bilioni kama 15 iliyopita, huu ulimwengu ulianza kama hakukuwa na kitu, ilikuwa ni hewa tu. Kutokana na mgandamizo wa hewa na joto kali, dunia ikawa hewa zinajiunganisha kidogo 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 mpaka kikawa kitu kikubwa. Hatimaye kukatokea kishindo kikubwa, kwa sababu ndani ya hicho kama mpira vile kulikuwa na gesi za hydrogen pamoja na oxygen. Baada ya kile kishindo kutokea, kukapatikana mbingu na ardhi na maji. Kwa hivyo kutokana na haya maji ndio kawa mwanzo wa maisha ya viumbe waliopo hapa duniani. Hayo ni maneno walioyazungumza wanasayansi.
Mwanzoni mwa karne ya 20 ndio walipogundua mambo haya. Lakini ukitizama Qur'ani sura ya 21 aya ya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibu wanasayansi, ameyazungumza haya wanayazungumza takriban zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, awalam yara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardha kanat ratka fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Mwenyezi Mungu anazungumza, anawaambia hawa wanasayansi, hivi hawaoni hawa makafiri kwamba mbingu na ardhi kanat ratka, zilikuwa zimeungana, kilikuwa ni kitu kimoja. Fafataknahuma, Mwenyezi Mungu akaviachanisha. Wajaalna minal ma'i kulli shay'in hayy, na akajalia kutokana na maji kila kitu kikawa hai. Afala yu'minun, hivi hawaiamini hii Qur'ani? Haya maneno yameshuka kwa Mtume Muhammad zaidi ya miaka 1400 iliyopita, kabla mapinduzi hata ya sayansi hayajakuwepo. Hawa waligundua mambo haya bila kusoma hii Qur'an. Sasa Mungu anawafahamisha kwamba hicho mnachokigundua tayari ndani ya Qur'ani Mungu alishakieleza na kukifafanua. Kwa hivyo moja kwa moja tunagundua kwa upande wa asili ya dunia hii, ukweli wa huu ulimwengu ulitoka wapi haupatikani nje ya Qur'ani. Lakini pia kwa upande wa sisi wanadamu, hivi sisi wanadamu tulitoka wapi? Kwa sababu wanasayansi hawaamini Mungu, hawaamini kuwepo na Mungu. Kuna mwanasayansi mmoja Mwingereza anaitwa Charles Darwin. Alifanya utafiti kuhusu wanadamu tulitoka wapi. Akasema kwamba sisi wanadamu tumetokana na masokwe na nyani, na mitaala ya elimu ya kisekula ambayo wote tunasoma tunapokuwa shule za msingi, tunaambiwa kwamba binadamu wa kwanza alitokana na sokwe. Kwa hivyo mtoto anapokwenda kusoma shuleni anafundishwa na mwalimu hivyo, lakini akirudi nyumbani akapelekwa madrasa anaambiwa tofauti na vile alivyoambiwa na mwalimu shuleni. Kwa hivyo inakuwa mtihani kwa mtoto mdogo aamini kipi ambacho kiko sahihi, cha mwalimu shuleni ama cha mwalimu wa madrasa. Lakini upi ukweli juu ya maneno ya Charles Darwin kwamba sisi tulitokana na sokwe kweli? Utagundua kwamba wanasayansi hawajathibitisha maneno haya, hayana uthibitisho wa aina yoyote kutoka popote pale. Huu utafiti wa Big Bang ulithibitishwa na Qur'an kwamba walichokisema ni sawa. Lakini huu utafiti wa Charles Darwin huu hauna uthibitisho wa aina yoyote kutoka katika sehemu yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani aya za mwanzo kabisa kushuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikra, soma ewe Muhammad, bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hivyo aya ya kwanza kushuka kwa Mtume Muhammad ni kumfahamisha mtume kwamba hivi vyote unavyoviona katika mazingira yako yote, unavyoviona kwa macho na hata vile usivyoviona kwa macho, aliyeviumba ni Allah. Khalaqal insana min alaq. Mwenyezi Mungu akaanza kumfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam science, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu.
Na wanasayansi wamethibitisha namna mimba zinavyokuwa. Wamegundua juzi tu siku 40 zinakuwa mbegu za uzazi, napotimiza siku 40 linakuwa pande la damu, baadaye inakuwa pande kubwa mpaka anakuwa mtu. Hatua zote za ukuaji wa mimba Mwenyezi Mungu alizifafanua ndani ya Qur'ani, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizifafanua zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Na watu wote wanaosoma biology wanaikubali Qur'ani kwamba inachozungumza kuhusiana na hatua zote za mimba inavyokuwa mpaka mtu anazaliwa. Qur'ani ndiyo ya kwanza kutoa ufafanuzi huu. Kwa hivyo haya mambo yanayofundishwa mashuleni kuhusu asili ya wanadamu ni uongo mkubwa ambao una malengo maalum wale walioanzisha elimu hii. Kwa hivyo ndugu zanguni, ilipofika kutokana na mapinduzi haya sasa ya kielimu, ikaanzishwa elimu hii ya kizungu ambayo tunaita elimu ya kisekula, ambayo inafundishwa sasa mashuleni. Sasa ukimtizama msomi yoyote, kwa mfano profesa, daktari ambaye amejaliwa amesoma mpaka viwango vya juu, huyu imani yake kwa Mwenyezi Mungu kwenye hii Qur'ani ni ndogo, kwa sababu utaratibu wa elimu ya kizungu ya kisekula, mambo mengi ni kinyume na Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unakuta kadiri mtu anavyosoma Qur'ani kwake inakuwa kama ni kitu kisichokuwa na thamani, hakina uthibitisho wa aina yoyote kwake. Hashughuliki na kusoma Qur'ani kwa sababu hana matumizi nayo katika real life, katika maisha yetu ya kawaida. Lakini kutokana na elimu sasa ya huyu msomi, anajikuta kwamba anapata vyeo vikubwa, anakuwa rais, anakuwa waziri, anakuwa kiongozi, anakuwa tajiri kutokana na elimu hii. Lakini yule ambaye katumia muda wake mwingi katika maisha yake kujifunza kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambao wengi wetu ni mashehe, maulama mbalimbali, maustadh, unakuta kadri anavyozama ndani ya Qur'ani anaonekana ni mtu dhalili katika maisha yetu ya wanadamu tunayoishi. Kwa mfano, imamu wa msikiti ama shekhe hawezi kuwa rais katika maisha yetu tunayoishi hivi sasa. Huwezi kusikia shekhe fulani ni waziri kutokana na elimu yake ya dini ya Kiislamu aliyokuwa nayo. Kwa hivyo kutokana na hivyo, wengi wameona dini ya Kiislamu, elimu ya Kiislamu haina athari katika maisha. Mtu huwezi kuwa tajiri, huwezi kuwa kiongozi, huwezi kuwa somebody iwapo utatumia muda mwingi kuisoma Qur'an. Kwa hivyo wewe kazi yako itakuwa ni msikiti, kwenda kuzika watu na kwenda kuwaombea watu dua, ndio shughuli yako. Sasa wakubwa huko siku wakifa, wakifiwa, ndio wanakwambia nendeni kwa imamu aje kutusaidia kutusomea dua. Kwa hivyo msomi wa Kiislamu, msomi wa dini ya Kiislamu amekuwa ni mtu ambaye hana thamani katika jamii kutokana na hii elimu ambayo inaonekana ina thamani sana katika maisha ya watu. Kwa hivyo sasa, kutokana na hivyo, kadri siku zinavyoendelea duniani, dini imeendelea kukosa thamani. Ikaonekana wale ambao hawakupata nafasi ya kwenda kusoma elimu hii ya kizungu ndio watu ambao watakuwa madhalili katika dunia hii. Ndio wengi utawakuta wako misikitini, ndio wafanya ibada, ndio watoa michango ya kuendeleza maendeleo ya dini ya Kiislamu. Na wengi unawakuta wako msikitini ndio wale watu ambao wengine wanawaita majobless, hawana kazi za kufanya. Kwa sababu msomi wa PhD yeye yuko bize na vikao, yuko bize na safari za nje, Yuko bize na kutengeneza, anafanya research proposal mbalimbali kwa ajili ya dunia. Hana muda wa kuisoma Qur'an, haina faida, hapati malipo yoyote kutokana na Qur'an. Kwa hivyo gepu sasa, dini imekuwa ikikosa thamani toka enzi hizo ambazo mapinduzi haya ya kielimu yalipoingia katika nchi ambazo walizokuwa wakiishi Waislamu. Kwa hivyo baada ya kuvunjika dola ya Kiislamu mwaka 1924, nchi zote zile za Kiislamu zikabadilishwa mfumo wa elimu. Watu wakaanza kujifunza zaidi elimu za kizungu kuliko elimu ya dini. Kwa hivyo kila siku mnaona kwamba dini yetu imezidi kukosa thamani, kwa sababu katika macho ya kibinadamu elimu ya dini haina thamani, lakini elimu ya kizungu ndiyo inakuwa na thamani, ndiyo inaweza ikamwezesha mtu kuwa na maisha yale anayoyahitaji katika dunia hii. Sasa tunajiuliza swali, mimi na wewe, ukweli ni upi? Elimu ya kizungu ndio ina thamani katika maisha haya au elimu ya dini? Na kwa nini imebaguliwa kwamba kuna elimu ya dini na kuna elimu ya kizungu? Sasa hizi tunaona mtihani mkubwa sana. Maulamaa wengi, mashehe wengi wana elimu ya dini tu, elimu ya mazingira, elimu ya kisekula wengi hawajaenda. Ni wachache sana kumkuta imamu wa msikiti ana PhD katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo ipi sasa thamani, ipi elimu gani ina thamani? Na tumepata tatizo kwamba watu Waislamu wenzetu katika imani ambao wanajikita katika elimu ya kizungu hata kusali hawezi. Yeye anakuja kuswali siku za Ijumaa ndio kidogo anapata nafasi ya kuja kuswali msikitini. Mtu kavaa suti yake, amepaki gari yake nje, lakini ukimsimamisha mbele, mwambie shekhe, tafadhali imamu anaumwa, tutangulie mbele utusalishe, hawezi hata kusoma Suratul Fatiha. Lakini ni profesa wa uchumi au wa daktari au ni profesa wa mambo mbalimbali. Kwa hivyo tunaona ni namna gani kwamba ile misingi aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutobagua elimu ya aina yoyote, iwe ya kiroho, ya kimazingira, hiyo misingi sasa hizi ilishakiukwa na tunaishi kinyume na vile ambavyo alivyotuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kutokana na haya tunahitaji kujua ukweli ni upi juu ya elimu hizi mbili. Lipi ama ni elimu ya aina gani ambayo itakuwezesha wewe mwanadamu kufaulu maisha ya hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, kuna profesa mmoja anaitwa Profesa Jeffrey Lang. Huyu profesa ni mwalimu wa chuo kikuu cha Kansas, Marekani. Yeye alikuwa Mkatoliki, amezaliwa katika familia ya Kikatoliki. Kutokana na matatizo na shida ambazo ameishi katika familia yake, akaamua wakati akiendelea kusoma akaamini kwamba hakuna Mungu katika hii dunia, akawa mpagani takriban miaka 10. Kwa hivyo akakosa jibu, kwa nini hii dunia haiko fair? Kwa nini watu hawako sawa? Kwa nini kuna wengine wana shida katika maisha haya ya dunia, lakini kwa nini kuna wengine ni raha siku zote? Huu utaratibu kwa nini upo katika hii dunia? Alikosa jibu kwa viongozi wake wa dini, akaamua kuwa mpagani. Wakati akiwa anafundisha, miongoni mwa wanafunzi wake alikuwa mwanafunzi Mwarabu katokea Misri, akampa zawadi ya Qur'ani ambayo ina upande mwingine Kiarabu, upande mwingine Kiingereza. Siku moja akiwa anasoma, ndipo akakutana na majibu halisi ya yale matatizo yake yote aliyokuwa yamempelekea mpaka yeye akawa mpagani. Kwa hivyo mwisho wa siku akasilimu, akaingia katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu akagundua hakuna kazi bora katika dunia hii kama kuwa shekhe.
Hakuna kazi bora dunia hii kama kuwa ulamaa, kufungua mdomo, kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Akaelewa, kwa hivyo akachenji, akabadilisha mtizamo wake aliyokuwa nao kwa miaka mingi. Muda wa kwenda kazini kushughulikia uprofesa wake ukawa mdogo, alafu muda mwingi anazunguka nchi mbalimbali, misikitini na sehemu mbalimbali. Ameshasilimisha watu wengi sana kwa sababu ya kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nini alichogundua na nini uhalisia wa maisha haya mpaka profesa anaacha mambo haya anakimbilia katika dini? Ndiyo hasa lengo la sisi kutaka kuelimisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika darasa letu la leo. Ndugu zangu Waislamu, kiukweli kabisa hakuna mahala pengine tunaweza kuupata ukweli wa maisha tunayoishi hivi sasa duniani. Wapi tulikotoka, dunia ilitoka wapi, hapa tulipo tuko wapi, saa ngapi hivi sasa, dunia inaelekea wapi? Wengine wanaamini kiama ni siku mtu akifa, hakuna malaika, hakuna. Wengine wamefika hatua ya kusema kwamba mtu ukiwa mwema ndio umekuwa malaika, na ukiamua kuishi maisha ya kiunyama kibabe, basi wewe ndio shetani. Hakuna shetani katika dunia hii, hakuna malaika katika dunia hii. Ukifa kama mbuzi anavyokufa, basi na wewe maisha yako ndio yameishia hapo hapo. Inna lillahi. Hii yote ni kutokana na mfumo wa elimu za kizungu ambao umepandikizwa katika vichwa vya watu. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna mahala pengine ambapo unaweza ukapata ukweli wa maisha haya kwa kila kitu kinachotokea katika dunia hii, isipokuwa ni watu wote turudi ndani ya Qur'an. Na Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema wanazzalna alaika alkitaba tibyana likulli shay'in, tumeteremsha kwako we Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kwa maana ya Qur'ani, tibyana likulli shay'in, kina maelezo ya kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, nini hasa sababu ya Mwenyezi Mungu kutuumba sisi wanadamu? Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mulk, sura ya 67 aya ya pili, aya ya kwanza na ya pili, anasema tabarakalladhi biyadihi lmulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Allah tabaraka wa taala anatufahamisha ndugu zangu kwamba kutukuka utakasifu ni wake yeye Allah tabaraka wa taala, ambaye mamlaka ya kila kitu katika dunia hii yako ndani ya uwezo wake. Biyadihil mulk, utawala wa dunia hii ni wake yeye, ufalme wa dunia hii ni yake yeye, mamlaka ya kila kitu, jua, mwezi, usiku na mchana, maisha yetu sisi, yeye ndiye anaye control kila kitu. Na anapoamua kubadilisha nidhamu ya aina yoyote, idha arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun, yeye ni kusema tu kuwa, inakuwa. Anasema wa huwa ala kulli shay'in kadir, yeye ni muwezo wa kila kitu. Ndio maana mtu anaugua, ni profesa, ni raisi, mtu mkubwa katika hii dunia, anapelekwa katika hospitali kumejaa na mabingwa wa madaktari, wanachezea ule mwili lakini hawawezi kuchezea roho. Mwisho wa siku wanasalimu amri, wanatuambia jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ndio Allah alladhi khalaqa almauta, ambaye ndiye ameumba kufa, walhayata, na kuishi. Sisi wote ndiye ametuleta hapa. Kwa nini alisema kwamba ameanza na kufa? Ina maana tulianza kufa kabla hatujawa hai. Tutakuja kufafanua kadiri tunavyoendelea katika darasa zetu. Lakini msingi hapa wa mazungumzo yetu ni kufahamu kwamba uhai tulionao yeye ndiye anaye control, na pumzi tunazovuta yeye ndiye anayezi control, na hakuna mtu analipia kodi kuvuta hewa.
Lakini wote tunavuta hewa bure, free of charge. Nani anakaa na mshukuru? Hawa wanaodai kwamba yeye hayupo, hii hewa wanayovuta wanaipata wapi? Wanailipia wapi? Yeye ndiye aliyeumba uhai, yeye ndiye atakayeondoa maisha ya kila mmoja wetu bila kujali cheo ulichokuwa nacho. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ni mwenye nguvu na ni msamehevu kwa wale wenye kusikia maneno yake wakafata maelekezo yake. Yeye ni mpole na ni mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatufahamisha katika sura ya 40, Suratul Mu'minun aya ya 11 juu ya maisha ya uko akhera, ambako tunaambiwa na wengi hawaamini, lakini ndo ukweli, utake usitake ndo hivi hivi. Kuna maisha ya peponi na kuna maisha ya motoni. Huu ndo ukweli, proved tena scientifically kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Na haya maisha kuna kundi, kuna watu wataishi kwenye mateso abadan milele, na kuna watu wataenjoy maisha milele. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuwe miongoni mwa watakaoishi maisha mema huko nje. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anawazungumza wale watakaoingia motoni, maisha ya mateso. Kalu, kutokana na mateso atakayokuwa anayapata ndani ya moto wa Jahannam, Rabbana, watashindwa kustahimili, watamuita Allah, e Mola wetu, amatana thnataini, ulitujalia uhai mara mbili, wa ahayaitana thnatain, na amatana thnatain, ulitujalia kufa mara mbili, wa ahayaitana thnatain, na ukatujalia uhai mara mbili. Faatarafna bidhunubina, leo sasa tunakiri madhambi yetu, ideology zetu zilizotufanya tukae duniani hazikuwa sahihi, tulipotea. Leo hii adhabu hizi hatuwezi kustahimili, ya Allah, tunakiri, tunaomba ya Allah, fahal ila khuruji min sabil, tunaomba tupe nafasi nyingine, tumejua, turudishe tena duniani ili twende tukatimize yale uliyotutaka tutimize, hatukujua. Wallahi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hakuna U-turn. Lile alilolizungumza ndivyo litakavyokuwa. Mwenyezi Mungu hatowazungumza, hatowasemeza, itakuwa ni adhabu fauka la adhabu. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii aya inatufundisha kwamba kuna kufa, watu tumekufa mara mbili na tumeishi mara ngapi? Mara mbili. Je, hapa tulipo huu ni uhai wa kwanza ama ni uhai wa pili? Kwa sababu tutazungumza kwamba ulitupa uhai mara mbili na tulikufa mara mbili. Hapa tupo katika sehemu ya ngapi? Ndiyo yale ambayo tunayokusudia kuwafahamisha ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu Waislamu, huwezi kufahamu, ni vigumu sana kuweza kufafanua kwamba huu tulionao ni uhai wa wangapi kama hujui hii dunia iliumbwa vipi, kama ufahamu wewe mwanadamu ni kiumbe wa aina gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani sehemu nyingi kwamba anasema ndani ya Qur'ani, lakad khalaqnal insana fi ahsan takwim, amemuumba mwanadamu katika umbile bora kabisa, umbile zuri. Kuna wanyama wazuri hata kuwatizama, mfano twiga, pundamilia ni mzuri, na wazungu wanatoka mbali wanasafiri kwa ajili ya kuja kumwangalia twiga tu, kumwangalia pundamilia jinsi alivyokuwa mzuri. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema kwamba mwanadamu ndio kiumbe aliyeumba katika umbile bora kabisa. Kwa sababu gani? So mwanadamu ni kiumbe ambaye kaumbwa akapewa maisha ya aina mbili ambayo anaishi kwa mara moja. Mwanadamu yoyote unayemwona katika dunia hii, waliopita Tuliopo hai na watakaokuja, wote tuna maumbile ya aina mbili ambayo yameungana sehemu moja, alafu tunaishi. Na kila kimoja kiko kinajitegemea, hakihitaji msaada wa kingine. Mwanadamu ana maisha kama ya mnyama, animal existence. Lakini pia mwanadamu ana maisha ya kiroho, spiritual existence. Kwa hivyo mwanadamu ana vitu viwili ambavyo vimeungana mara moja, tofauti na kiumbe yoyote katika hii dunia. Kwa hivyo mwanadamu ana mwili na ana nini? Na ana roho. Tuko pamoja ndugu zangu? Mwanadamu ana mwili na ana nini? Na ana roho. Kwa hivyo mwili na roho ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini vimekaa sehemu moja, na kila kimoja kinafanya kazi kwa muda wake bila kukibughudhi kingine. Sasa ukiutizama huu mwili, mwili una ubongo ambao unatumika kufanyaje? Kufikiri. Una macho ambaye yanakuwezesha wewe kuona ili uweze kuendea na kufanya shughuli. Mwili huu una masikio kwa ajili ya kusikia na kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hivyo unaweza ukawa unafanya shughuli zako kama mnyama kwa kutumia ubongo huu. Kwa unapata hisia, unafikiria jambo, unafanya kwa kutumia mwili, kwa sababu umekamilika, una ubongo, una macho, una masikio, una kila kitu, unafanya kazi. Kwa hivyo unaweza ukapanga mambo yako kama mbuzi, anatoka anaenda kutafuta majani, anakula, baadaye jioni anajua anakoishi, anarudi. Kuku anajua akitoka nyumbani ni wapi, ana akili, ana ubongo. Ukimletea kuku majani hali, kwa sababu anajua hiki sio chakula changu. Simba ukimpelekea kitu asichokula hawezi kula, kwa sababu ubongo wake unafanya kazi, unamfahamisha kwamba hiki sio chakula changu. Kwa hivyo mwanadamu anaweza akawa anaishi kama mnyama kupitia ubongo, macho na masikio pamoja na viungo vingine. Lakini pia huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia kitu kinaitwa nini? Roho. Roho ina macho, roho ina moyo, inafikiri, ina tafakari. Roho ina masikio na inafanya shughuli zake kama mwili unavyofanya shughuli zake. Lakini hivi ni vitu viwili ambavyo vimefanyaje? Vimeungana. Tumswalie Mtume. Huu ndio ubora wa mwanadamu. Malaika ana roho peke yake, hana mwili. Wanyama wengine wote, mbuzi, kondoo, wote wana mili tu, hawana roho. Hakuna mnyama yoyote ana roho. Kwa hivyo malaika ni roho, hawana mili. Wanyama ni mili tu, hawana nini? Hawana roho. Lakini mwanadamu ndio ana vyote viwili, ana mwili alafu ana nini? Ana roho. Uthibitisho wa haya maneno ndani ya Qur'ani uko mwingi sana sana sana. Mfano sura ya 7, Mwenyezi Mungu anasema sura ya 7 anasema kwamba ameumba moto wa Jahannam, walakad dhara'na aljahannama kathiran minal jinni wal ins. Ameumba moto wa Jahannam kwa sababu ya watu wengi na majini. Sababu ya kuumba moto wa Jahannam, lahum qulubun la yafkahuna biha, wana nyoyo lakini hazifahamu, wana macho lakini hayaoni, wana masikio lakini hayasikii. Ulaika kal an'am, wanadamu wamekuwa kama wanyama. Kwa hivyo mwanadamu anapoishi hapa duniani kama mnyama, akifa ni finari jahannam, kwa sababu ameishi kama mnyama, hakuitumia roho kufanya kazi.
Mwili tu ndio umekuwepo hapa duniani, unahangaika toka asubuhi, unakusanya mali tu, unakusanya mali tu, unakusanya mali na watoto, mwisho unaacha vyote, unakwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Fikra kama za mnyama. Mnyama kila siku asubuhi anaamka anawaza kula, naye anatoka anaenda kutafuta riziki kama sisi wote tunavyotoka asubuhi. Sasa wana macho lakini hayaoni, wana masikio lakini hayasikii. Ulaika kal an'am, wanadamu wamekuwa kama wanyama. Sasa ni macho gani? Ni masikio gani? Ni nyoyo gani? Hapa Mwenyezi Mungu anatufahamisha ya kwamba mwanadamu katika maisha yake yote ametumia umbile la aina moja, hakutumia maumbile yote mawili. Kama angelikuwa anaona kwa kutumia macho ya kiroho, anasikia kwa kutumia masikio ya kiroho, na anafikiri kwa kutumia nyoyo za huyu mtu, hawezi kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo huu ni ushahidi namba moja wa kuthibitisha kwamba sisi ni kiumbe mmoja mwenye vitu viwili vilivyoungana. Mungu amesema summun bukumun umuyun fahum la yarjiuna, vipofu, viziwi, mabubu hawatarejea kwa Allah. Anamaanisha hawa ndugu zetu, katika ndugu zetu wanadamu wenzetu wenye ulemavu wa macho na masikio wasioweza kuzungumza. Anamaanisha mtu ambaye anaishi kama mnyama, huyu ni kipofu. Huyu anaishi kama mnyama, huyu ni kiziwi. Huyu anaishi hawezi kuzungumza yale ambaye anatakiwa azungumze sahihi, hana faida katika maisha haya dunia. Hawezi kurejea katika ufalme wa Allah, hataishia jela tu ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa jela kwa ajili ya watu wa namna hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika kundi hilo. Kwa hivyo ndugu zanguni, hizi ni aya ziko inna samwa wal basara wal fuada, ziko nyingi aya ambazo zinaonyesha sense organs za mwanadamu. Milango ya fahamu sio ile tuliyofundishwa shuleni. Milango ya fahamu ni macho, masikio na moyo. Hiyo ndio milango ya fahamu kwa mujibu wa elimu sahihi ambayo inatoka katika Qur'an. Kwa hivyo ukiishi kama mnyama, ina maana unatumia mwili tu. Kila siku unafanya mazoezi ya kubeba vyuma, unajenga mwili tu. Lakini je, roho unaijenga? Unakula chakula, roho inakula? Unatembea, unafanya mambo, unajenga nyumba ili mwili wako uishi mahala pazuri, unanunua gari ili utembee bila kusikia joto, utaki karaa za foreni. Roho yako unaifanyia nini? Unashughulikia aina moja tu ya maumbile, aina nyingine hasara kubwa itakuwa watu wa namna hii. Kwa hivyo ndugu zanguni, ndio maana tunasikia kwamba viongozi wa dini ni viongozi wa nini? Wa roho. Hawa ndio wenye thamani, wale wanaosoma Qur'ani, wale wanaosoma hadithi za Mtume Muhammad sallam. Kuna elimu za aina mbili, kuna revealed knowledge na kuna philosophical knowledge. Kuna elimu ambayo ni wahai aliileta muumba wa mbingu na ardhi, na kuna elimu ya kifalsafa tu ya watu, mafalsafa wao ambao nao kawa wanafikiria, wanaona vitu wanavyotaka, wanawaaminisha watu uongo mtupu kwamba binadamu alitokana na soko. Upuuzi mtupu wa watu wa namna hii. Lakini ukiishi kwa kutumia muda wako mwingi kusoma revealed knowledge, elimu iliyotoka iliyoshuka wahai kwa manabii na watu maalum aliowateua Allah tabaraka wa taala, maisha haya duniani kwako yatakuwa mazuri, na kesho akhera utakuwa ni mwenye kufaulu maisha ya akhera. Kwa hivyo ndugu zanguni, tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaishi kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishi. Roho ndiyo chakula, Qur'ani ndiyo chakula cha roho. Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika sura ya 42, surati Shura, aya nambari 52. Mwenyezi Mungu anamwambia wakadhalika auhaina ilaika ruha min amrina, Na hivyo hivyo kwako wewe tumekuletea wahai, tumekuletea roho. Hii roho tuliyokuletea imetokana na nini? Min amrina. Qur'ani ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wayasalunaka ani ruh, Mtume aliulizwa juu ya nini? Ya roho, akawaambia wale, kuli ruhu min amri rabbi, roho zimetokana na amri ya Allah tabaraka wa taala, na Qur'ani ni min amri rabbi. Kwa hivyo chakula cha roho yako ni Qur'ani, ni maneno yaliyotoka juu, sio hizi philosophical. Kwa hivyo unakuwa PhD, unakuwa mkurugenzi, unakuwa rais, unakuwa sijui nani, umesoma elimu isiyokuwa sahihi. You are wasting time. Wewe uko kwenye hasara kubwa. Kuwaona mashehe, kuwaona maulamaa, kuwaona watu wanaotumia muda wao mwingi kukisoma kitabu cha Allah, unawaona watu madhalili. Siku ya Kiyama ndipo utakapokuja kuelewa. Faatarafna bidhunubina, tutakiri kwa Allah kwamba tunakiri makosa yetu ya Allah, tulisoma elimu isiyokuwa sahihi. Kwa hivyo ndugu zanguni, ndio maana Mtume Muhammad alibanwa mbavu mpaka zikapishana hivi, ikra, soma. Lakini leo hii mtu mwenye thamani ni mtu ambaye ana PhD ya elimu ya kizungu, na huyu kawa kapumbazwa na maisha kwa sababu ni mwenye cheo, ana mali. Viongozi wasomi wa Qur'ani anawakumbuka wakati anapopata msiba. Bwana, sasa tutampata wapi imamu wa kuja kutufanyia, kutuoshea maiti zetu na kutuombea dua? Ndio kazi ya watu wanaosoma Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuko kwenye hasara. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema innal insana lafi, hakika wanadamu wengi wako katika hasara. Sababu kubwa ni wengi wanapoteza muda katika kitu ambacho hakina faida. Ndugu zangu, sasa tuanze kueleza kiundani zaidi sasa huu ulimwengu ulitoka wapi mpaka Mwenyezi Mungu kuweza kutuumba sisi wanadamu tukiwa na roho pamoja na mwili. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani namna ya maumbi, namna anavyoumba. Anasema katika Suratul Araf aya ya 54, anasema Allah, ala lahul khalq wal amr. Allah anazungumza katika Qur'ani kwamba jueni, fahamuni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuumba ni kwake na amri zote ziko kwake. Hakuna wingi wa muumba, hakuna Kiswahili, wale waliosoma Kiswahili kwamba kuna wingi wa muumba, hakuna creator, kwamba kuna creators. Hata katika Kiingereza haipo hiyo, ni broken English. Ukisema creators, hakuna creators, ila kuna manufacturers, lakini muumba yuko mmoja. Kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad. Walimuhoji Makureishi, makafiri wa Maka walimuhoji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walivyoona hazuiliki, hebu tufahamishe huyo Mungu wako ni kabila gani? Ndio ikashuka Suratul Ikhlas, waambie kul, waambie huwa Allahu ahad, Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na ardhi. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa yeye ndiyo muumbaji, kuumba ni kwake na amri zote za dunia hii ziko kwake. Kwa hivyo huu ulimwengu una namna mbili ambazo Mwenyezi Mungu alizitumia mpaka ukawepo hapa hivi ulivyo. Ana khalq, ana na amri. Sasa kabla hajaumba Mwenyezi Mungu alikuwa juu ala al-arshi, yuko juu ya arshi ambaye arshi yake iko juu ya maji, na chini ya arshi kuna mti mkubwa unaitwa Sidratul Muntaha. Huu mti huu, kivuli cha mti huu, jani moja kivuli chake ni mwendo wa kipando miaka 70. Jani moja la Sidratul Muntaha, ambayo huo mti unaotenganisha baina ya arshi ya Allah pamoja na ulimwengu, mbingu saba na ardhi saba. Jani moja kivuli chake ni mwendo wa miaka 70. Hajawahi kuvuka kiumbe wa aina yoyote katika huu mti kuingia huko juu. Ni kiumbe mmoja tu katika historia ya viumbe wote duniani. Nani? Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo inatisha, mtu amemsikia mtume katika dunia hii hajamfuata mpaka sasa hizi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaeleza kabisa kwamba yoyote atakayekufa nje ya Uislamu amepata hasara, haitokubalika imani yake. Na huwezi kuwa Muislamu bila kuwa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye Jibril alifika katika huo mti akamwambia, mheshimiwa, hapa mimi ndio mwisho wangu. Allah akamruhusu Nabii Muhammad peke yake akakatiza. Sasa Mwenyezi Mungu kabla hajaumba hizi chini ya Sidratul Muntaha, mbingu saba na ardhi saba, kulikuwa hakuna kitu. Mimi na wewe hatukuwepo. Pamoja na hawa wote wanaojiona wakubwa katika dunia hii hawakuwepo. Na atatuondoa, atabaki tena peke yake. Atasema siku hiyo, aina almuluk, wako wapi watawala? Watu waliokuwa na declare sovereignty katika dunia hii. Utawala ni wa Allah. Wale waliokuwa wanatunga sheria na kupanga sheria katika hii dunia wako wapi? Inil hukmu illa lillah, hukumu ni yake Allah peke yake. Katiba ni moja tu, Qur'ani na Sunna. Waliopanga mfumo huu wa maisha leo wako wapi? Hiyo siku hakuna atakayejibu, ndugu zanguni. Atasema tu siku hiyo, lillahi alwahidul kahhar. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alipoamua kuumba alianza kwa staili ya kwanza ya kutumia amri. Idha arada shay'an ay yakula lahu kun, akasema kun. Alivyosema kun, kulitokea kitu kama nuru. Hiyo nuru matirio yake anayajua yeye mwenyewe. Akaumba roho za wanadamu wote na malaika wote, na akaumba hii Qur'an akaiweka katika ubao wa lauhil mahfudh, bal huwa Qur'anun majidun fil lauhil mahfudh. Kwa hivyo vitu vitatu vimetokana na amri. Qur'an ambayo iko katika ubao wa lauhil mahfudh ndio kaandika kila kitu kitakachotokea. Wanasayansi hawajawahi kufika katika spiritual existence, wamefika katika animal existence. Ndio maana wameweza kujua mbingu na ardhi vilitoka wapi. Hivyo Mungu ameruhusu, lakini hakuna anayefahamu habari za roho. Hiyo imebaki kuwa ni siri yake. Kwa hivyo akaumba roho za wanadamu wote, akawaumba malaika na akaumba Qur'an. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akajalia maisha ya wanadamu ya mara ya kwanza yakawa maisha ya kiroho. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani sura ya 7 aya 172, anasema ya Allah tabaraka wa taala, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah tabaraka wa taala anasema, nakumbuka Mola wako alipowaleta wanadamu kutoka migongoni mwa kizazi chao na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawaambia alastu birabbikum, je, mimi sio Mola wenu? Qalu bala, wote tukakiri kwamba wewe ndiye Mola wetu, shahidina, tunashuhudia. Mwenyezi Mungu alizikusanya roho za wanadamu wote wakati huo akatupa uhai wa kiroho, tukawa tunaishi tunafanya maisha yetu kama walivyo malaika. Akazikusanya roho za wanadamu toka wa kwanza Adamu aliyefika hapa mpaka mtoto wa mwisho atakayezaliwa, akatuweka katika uwanja, akatuuliza, je, mimi siye Mola wenu? Wote tukakiri kwamba kalu bala, wewe ndio Allah.
Rabbu samawati wal ardh. Leo wewe ndio mwenye haki ya kutunga na kupanga sheria hapa duniani. Hakuna mwenye mamlaka kwamba mimi nitawapa jambo hili, mimi nitawapa maisha bora. Hakuna mwenye uwezo huo. Alijaribu kutumia lugha hiyo Firauni. Mwenyezi Mungu alimgharikisha na akamweka mpaka mtu wa mwisho atakaye kufika katika hii dunia atamuona kwamba wewe unaweza ukamiliki maisha ya wanadamu wote hapa duniani. Baadaye Mwenyezi Mungu akatuambia antakulu yaumal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, msije kusema siku ya kiyama kwamba haya ya leo hichi kiapo mmekisahau. Kwa mara ya kwanza kabla hata hajaumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu alitufahamisha kwamba kuna siku ya kiyama. Tumswalie Mtume. Hajaumba hiyo mbingu wala hajaumba ardhi, alitufahamisha kwamba kuna siku ya kiyama. Bado tunaishi spiritually. Msije kusema mimi hapa nitawaondoa, kuna mahala nitawapeleka, nitawapa mtihani wa kuthibitisha kiapo hiki. Sasa siku mkirudi mara ya pili, msije kusema tumeghafilika. Alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu. Watu wote tukakiri. Baada ya hapo, ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu alitufisha kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo huo ndio uhai wetu wa kwanza, na tukafa kwa mara ya kwanza. Ndio maana watu wasema amata nathnataini wa ahyaita nathnataini, ulitufisha mara mbili na ulituhuisha mara mbili. Hayo yakawa ndio maisha yetu ya kwanza ya kiroho. Ndio maana Mtume swalla salam anasema kun fi dunya kaannaka gharib, wewe hapa duniani ni mgeni au wewe ni mpita njia. Sisi tulipotoka tulianza kupitishwa katika vituo, mwisho wa siku tutarejea. Ndio maana mtu akifa tunasema inna lillahi, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na hii imekubaliana katika imani zote. Wenzetu wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, ndio inna lillahi wa inna ilaihi. Hakuna mjanja katika dunia hii, mjanja azuie kifo. Baada ya hapo, ndugu zangu, ni kutufisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akatoa amri nyingine ya kuumba. Sasa hiyo ilikuwa ni amri, ndio ikapatikana roho. Tukafunga mikataba pale, Mwenyezi Mungu akatoa tena kun, ndio ikatokea, akaanza kuumba mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 7 aya ya 54, Mwenyezi Mungu anasema, kwa sababu hii staili ya khalq Mungu anatumia muda. Amri akisema kun ya amri haichukui hata sekunde moja, lakini hii ya khalq katika uumbaji anaumba kwa kutumia muda fulani. Mwenyezi Mungu anasema inna rabbakumullahu alladhi, hakika Mola wenu sisi wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni Allah. Allah ambaye alladhi khalaqa samawati wal ardha, ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sitati ayamin, kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawala juu ya arshi. Kwa hiyo alivyosema kun nyingine ya khalq kwa muda wa siku sita, ndiye akaumba mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo. Yughshi laila nahara yatlubuhu hathitha, Mwenyezi Mungu yeye huufunika usiku kwa mchana ufuatao upesi. Yaani unapoingia usiku muda maalum, hapo hapo ghafla unafata nini? Mchana. Na mchana unafunikwa na nini? Na usiku. Yeye ndiye aliyefanya hivi. Washamsa walkamara wanujum musakharati biamri, jua na mwezi na nyota vyote vinatembea kwa utaratibu aliotaka kwa amri zake yeye.
Ndio maana jua kila siku linatoka mashariki linazama magharibi, halijawahi kugoma. Kama sisi ambavyo tunamgomea Mwenyezi Mungu. Mungu amesema mwenye mamlaka hapa duniani ni yeye, mwenye haki ya kutunga sheria ni yeye. Tukabadilisha mfumo, tukaanzisha maisha ya kidemokrasia ya kusema wanadamu ndio wenye haki ya mamlaka ya dunia hapa. Huyu ndiye anaendesha kila nidhamu ya dunia hii, hukumu ni yake peke yake. Maulama wasiokuwa na elimu ya mazingira wameshindwa kulielewa hili, mpaka wanaingiza Waislamu katika mtihani mkubwa wa shirki za mambo ya utawala, kuleta dharura kwenye utawala wa Allah tabaraka wa taala. Inna lillahi. Sasa Mungu ndiye anaendesha kila kitu. Hapa sisi tumekuja la ilaha illa Allah, hakuna Mungu, hakuna mtawala, hakuna mwenye haki ya wanadamu ya aina yoyote katika mgongo wa ardhi isipokuwa ni Allah. Washamsa walkamara wanujumu musakharati biamri, yeye ndiye ameumba jua na mwezi na nyota, vyote vinatembea kwa amri yake. Anaufunika usiku kwa mchana na mchana kwa, na vinafatana wepesi wepesi. Sasa katika darasa letu la akhiru zaman, kuna baadhi ya maulama tumewasikia zile siku za Dajjal, yaumun kasana, siku moja kama mwaka, wasema kwamba hiyo siku itakuwa ni ndefu sana kama mwaka, yani siku moja itakuwa sawasawa na siku 360, ndio masiku yale 40 ya Dajjal. Haya ndiyo matatizo ya kukosa elimu ya mazingira, kukosa elimu ya science. Inakuwa vigumu kufasiri hata maneno mengine ya Allah tabaraka wa taala. Kutenganisha elimu kumeathiri kubwa uhalisia wa elimu ya dini ya Kiislamu. Unakuta mtu ana elimu ya aina moja, elimu nyingine hana. Ndipo matatizo ya dunia hii yalipoanzia. Mfumo huu wa kutenganisha dini na siasa, kutenganisha dini na utawala, kutenganisha dini na mazingira ya mambo ya kiuchumi na mambo ya kiutawala yalipoingia mwishoni mwa karne ya 19 katika Uislamu, ndipo Uislamu ulipoparaganyika mpaka leo. Kwa hivyo kumpata ustazi ana njia zote mbili ni nadra sana. Ndio maana unaona Waislamu tumekuwa madhalili kwa sababu tumekosa elimu sahihi ya kutufanya ukubali hata kutoa maisha yako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tumekosa, tumekuwa na uoga kwa sababu huwezi kufanya jambo usilolijua. Lakini haya maneno aliwaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba waliokuwa matajiri, pesa zote wakatumia kwa ajili ya dini, waliokuwa na nguvu wakatumia nguvu zao kusimamisha dini, watu wakatoa uhai wao yote kwa ajili ya kusimamisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lazima tukubali kuifahamu kwanza dini halisia aliyoihubiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo iliwapelekea watu kupoteza maisha yao, ambayo iliwapelekea watu kupoteza mali zao, ambayo ilimfanya mtume aishi kwenye kichuguu, hasitamani hata kulalia godoro ili asisahau maisha ya akhera. Lakini leo hii tumepewa dharura. Miaka 100 saizi hatuna utawala wa Kiislamu. Mashekhe wanakuambia huu mfumo ni dharura, tuingie kama dharura. Inna lillahi wa inna ilaihi, kwa sababu ya kukosa ufahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaumba mbingu saba na ardhi saba. Baada ya kuumba mbingu saba na ardhi saba, kiumbe wa kwanza kumuweka katika dunia hii akawa ni majini. Akawaumba majini akawaweka hapa duniani. Majini wakaishi hapa wanavyotaka bila kufata mwongozo waliotaka waishi. Walivyomkasirisha, alituma kundi la malaika wengi wakawafukuza majini wote, wakawatupia mabaharini.
Baada ya kuwafukuza pakakaa tena hivi hivi, hakuna kitu kwa muda anaojua yeye. Siku moja akawakusanya, alibaki jini mmoja tu anaitwa Azazil, ambaye leo ndio tunamuita Ibilisi laanatullah. Huyu ndio jini mmoja tu alibaki anamwabudu katika mgongo wa ardhi hii. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darasa zetu zilizopita alisema zama za mwisho mkweli kati ya watu 1000 atakuwa mmoja. Tumezungumza sana hadithi hii iko katika hadithi Qudsi iliyoko katika Sahih Bukhari. Kipindi utawala wa Yajuja wa Majuja, kipindi utawala wa hawa Freemason wanaotawala, walioanzisha maisha haya ya kifalme na kidemokrasia haya, kipindi hicho kikifika, Mtume Muhammad alisema kati ya watu 1000 ni mtu mmoja tu atakayekuwa anafuata misingi sahihi ya tauhid. Alibaki jini mmoja tu ndiye aliyekuwa anamwabudu Allah tabaraka wa taala. Zawadi ya jini huyu, wakati wanafukuzwa majini wote, walifukuzwa wakafukuziwa mabaharini na kwenye miti na kwenye mapango, sehemu chafu chafu ndio majini wanakokaa. Ndio maana huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji ukamkuta na hali nzuri, labda hawa wa kisasa wa sasa hizi wanaotumia jina la Yesu. Kuna waganga saizi wa kisasa wanavaa masuti, wanasimama kwenye mimbar, wanatumia jina la Nabii Isa kuagua watu. Anayetaka utawala wanampa, anayetaka mali wanampa, mwenye maradhi wanamponya. Hawana tofauti na wale wanaovaa mashuka mekundu na meupe hao na Freemason. Mtume alisema kipindi hicho kikifika, kati ya watu 1000 mmoja tu ndiye atakuwa mfuasi sahihi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule Azazil akachukuliwa na Allah tabaraka wa taala aende kuishi na malaika, akawa anaitwa Aba Sajida. Nickname yake huko mbinguni alikuwa anaitwa nani? Aba Sajida, mzee wa kusujudu, bingwa wa kusujudu katika mbingu alikuwa huyu jini huyu Azazil. Sasa Mwenyezi Mungu siku moja akamkusanya yeye pamoja na malaika. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akawakusanya malaika wote, akawaambia jamani, sasa nataka niweke khalifa katika mgongo wa ardhi hii. Qalu, wakamwambia atajalu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kuweka kiumbe ambaye akifika hapo atafanya uharibifu na kumwaga damu kama wanavyofanya saizi ISIS wanavyochinja watu. Malaika waliyaona haya. Antibaraka wanavyochinja ndugu zetu katika imani Afrika ya Kati, malaika waliyaona haya. Vifo mbalimbali vinavyosababishwa na mabomu yanayoangamizwa nchi za Kiislamu waliyaona haya. Atajalu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima. Mwenyezi Mungu wakasema, wanahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu laka, na sisi tunakusabihi, tunakutukuza, tunakuabudu. Una shida gani ya Allah? Kala, Mwenyezi Mungu akawajibu, inni a'lam ma la ta'lamuna, mimi ninajua yale msiofanyaje, msioyajua. Sasa Mwenyezi Mungu akaanza kuumba mwanadamu. Sasa akaanza kuumba mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hijr sura ya 15 aya 28, Mungu anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Nakumbuka Mola wako alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa sauti wenye kutokana na matope meusi yaliyovunda. Kwa Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril, kaniletee udongo. Ardhi ikamgomea, akarudi. Akaja malaika Mikail Ardhi ikamgomea. Ardhi nayo ni kiumbe, ndio maana unaambiwa la tamshi fil ardhi marha, usitembee katika mgongo wa ardhi kwa malingo, utaingia katika tumbo lake, shughuli utaiona humo ndani. Mikail akaja akamwambia ardhi imetuma udongo, ardhi ikamwambia sitoi udongo. Mpaka akaja Israeli. Israeli hajawahi kutumwa kazi akafeli. Hata uwe rais, hata uwe nani, hata uwe tajiri, hata uwe maarufu, dunia nzima inakujua, Israeli hajawahi kufeli kwa yoyote. Alivyofika ardhi ikagoma kutoa udongo, akapambana nayo mpaka akachukua ule udongo. Udongo ulichukuliwa kila kona ya dunia hii. Ndio maana kuna weusi, kuna wazungu, kuna Waarabu, kwa sababu ulikuwa ni udongo uliochukuliwa kila kona ya dunia hii. Mwenyezi Mungu akaanza kumuumba mwanadamu. Baada ya mwanadamu kukamilika, Mwenyezi Mungu anasema fa idha sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi fakau lahu sajidina. Mwenyezi Mungu anasema basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho inayotokana na mimi, miruhi, roho zetu zimetokana na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana mcha Mungu siku zote uhusiano wake, mcha Mungu wa kweli, uhusiano wake na Allah unazidi uhusiano wa mama na mtoto mchanga. Uhusiano wa mcha Mungu ambaye macho yake ni ya kiroho, fikra zake ni fikra za kiroho, haoni mbele, anamuona Allah tu, anasubiri kufa tu. Hata ukimweka katika uwanja wa vita, yeye kutoa shingo yake, kutoa maisha yake kwa ajili ya kukutana na Mola wake sio ishu. Hivi ndivyo Mtume alivyowafundisha maswahaba. Sasa Mwenyezi Mungu min amri Rabbi, baada ya kulitengeneza lile umbile la udongo, wakati akiwa analitengeneza, malaika walikuwa wanapita wanajiuliza, hivi Mungu anatengeneza kitu gani hapa? Ibilisi kabla huyu jini Azazil, kabla hata hajaambiwa kumsujudia, aliingia mpaka ndani. Maana mwanadamu ana matundu mengi mdomoni, masikio, pua na matundu mengine. Sasa Ibilisi alijaribu hivi hiki, anagonga gonga lile limwili kama udongo, anagonga gonga linatoa sauti. Akaingia mpaka ndani, akaona kitu dhaifu sana hiki, mimi ni bora kuliko huyu, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Baadaye Mwenyezi Mungu sasa ndipo alipoanza kuangalia katika ile store za nini, za roho, kule tulikolazwa mara ya kwanza kule katika maisha ya kispirit, maisha ya kiroho, akafungua sasa. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema hal ata alal insanu hinu minadahari lam yakun shay'an madhkura. Tulikaa huko, hata malaika walikuwa wajui kwamba kuna roho za wanadamu ziko huko, hata majini hawakujua, hakuna aliyekuwa anajua kwamba kuna viumbe wanadamu Mungu kawaweka roho zao huko. Ndio Mungu anasema katika sura ya 3 aya 33, asema inna Allaha astafa Adam wa Nuh wa ali Ibrahim wa ali Imran. Mwenyezi Mungu sasa kwa hikma zake yeye anajua. Usiniulize kwa nini akuchagua wewe Ustazi Hamza. Yeye akaangalia kila mtu jina lake, wazazi wake ni wawakilishi tu. Ndio maana hata Nabii Isa aliambiwa Mama Maryam utamuita Isa, na Isa aliwaambia kwamba nabii wa mwisho ismuhu Ahmad. Kila mtu jina lake lishakuwepo. Wazazi wanatimiza tu wajibu. Inna Allaha astafa Adam, akafungua ile store yake, akatutizama pale, akamchagua nani? Adam. Akachukua roho ya Adam akapuliza katika ule mwili. Kwa hiyo vikaungana vitu viwili. Hapo ndo akanyanyuka sasa, roho inaingilia katika utosi hapa na inatokea hapa hapa. Ndio maana mtoto mdogo ukimtizama hapa panafanya hivi katika ubongo, hapa ndipo roho inapoingilia.
Allah anasema kalla idha balaghati tarak wa qila marak wa dhanna annahu alfirak waltafatu saq bisaq. Roho inatoka hapo itakapofika katika humu katika koo, huku chini kote kwa baridi. Waltafatu saki, watu wanakusanya miguu tu, unaelekea kwa Mola wako. Mara ya mwisho roho ikitoka ndo unaona kuta mtu macho yanabaki yako hivi. Na ukifika pale unaambiwa mara ya kwanza ufanyeje? Funga macho. Sababu jicho ndo la mwisho linashuhudia, mwenzangu unaondoka, unaniacha peke yangu. Macho ndio kiumbe cha mwisho kufanya kazi wakati roho inatoka. Hapo ndo tunasema inna lillahi. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo maumbile yetu. Uwe nani, hivi ndivyo ulivyoumbwa. Baada ya hapo, ndugu zanguni, Adam akawa mtu mzima. Adam baada ya muda akaumbiwa mwenzake Hawa, wakawa wawili sasa. Lakini kabla ya Hawa, Mwenyezi Mungu sasa aliwaita, alimfundisha Adam, akampa ilmu. Ubora wa mwanadamu ni elimu. Waallama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha kila kitu, akampa kwanza elimu ya mazingira. Bwana, huu mti una kazi hii, hiki kiko hivi kinafanya kazi hii, hapa ni hivi panafanya hivi. Mtawala hapa ni Allah peke yake, usiishi chini ya utawala wa Allah. Hapa mwenye atakayekupa maelekezo ya kuishi hapa ni mimi peke yangu. Hapa nenda, hapa usiende. Akamfundisha elimu ya mazingira, elimu ya kila kitu, akampa knowledge. Sasa baada ya hapo akampambanisha na malaika pamoja na Hawa na huyu jini. Wakashindwa kutoa majina ya vitu ambavyo yeye alikuwa akivijua. Kwa hivyo ubora wa Adam ukaonekana wakati huo. Hiki kisa mnakifahamu, nafupisha tu. Ubora wa Adam hapo ndipo ulipodhihiri, kwa sababu alikuwa na elimu, jini hana, malaika hawana. Sasa Mwenyezi Mungu akawaambia malaika sasa, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Sasa kutokana na elimu aliyokuwa nayo, pamoja ni kiumbe dhalili katika maumbile, sisi wanadamu ndio viumbe dhalili sana ukilinganisha jini pamoja na malaika, sisi ni dhalili. Hata tembo, kuna mtu anaweza katia mguu kwa tembo hapa? We kama utaka kujua kuna wanyama wako vizuri, nenda pale Ngorongoro Crater, alafu wakuache pale katikati upambane na simba. Unaweza shekhe? Huyo ngamia tu kumchinja ni kwa sababu hivi viumbe vyote vimetiishwa kwetu sisi. Leo tunakataa kumtii Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya neema ndogo tu za mali, ya neema ndogo tu za vyeo, ya neema ndogo tu za elimu ambazo elimu zingine hazina hata faida katika dunia hii. Baada ya hapo, ndugu zanguni, waliposhindwa aba, huyu Ibilisi aba, yeye akakataa. Kwa hivyo mgogoro wa Adamu ukaanzia hapo. Mgogoro wa Adamu ukaanzia hapo. Lakini kabla ya Adamu ajawa na mgogoro na Adam, Mwenyezi Mungu alimpa maelekezo. Baada ya huyu Ibilisi kukataa kumsujudia, baada ya Ibilisi kukataa kumsujudia Adam na kuonyesha kiburi mbele ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu alimpa tahadhari Adamu alayhi salatu wassalam pamoja na mkewe. Mwenyezi Mungu baada ya Adamu Ya Ibilisi kukataa kumsujudia. Akaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini umekataa kumsujudia Adam? Ibilisi akasema, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Ndio dhambi namba moja duniani. Kuna watu katika mgongo wa ardhi hii wanaona wao ni bora kuliko wanadamu wengine. Hii ndio dhambi, asili ya dhambi ni kujitukuza mbele ya wenzio. Inna akramakum inda Allah, mbora kwenu kwa Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Na sisi hapa hakuna anaweza akasema huyu mcha Mungu sio mcha Mungu. Sisi wanadamu wote ni sawa. Mbora wetu anayemjua ni nani? Ni Allah. Lakini leo kuna watu wanawaona wenzao wabaya, wao ndio wako bora, hasa upande wa elimu. Mimi nimesoma Madina, unaweza kumfikia mimi? Mimi nimesoma Al-Azhar. Haona dini, ameshajua kila kitu. Mimi ni bora kuliko fulani, msimsikilize fulani, sikilizeni mimi. Hii ndio historia ya dhambi duniani. Ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa nini? Kwa udongo. Akatoka obvious kabisa, ukiangalia umbile la moto na udongo, moto uko juu. Kwa kiburi hiki alichokionyesha Ibilisi laanatullah, na kuonesha kifua mbele ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, fakulna, tukamwambia ya Adam, ewe Adam, inna hadha aduwu laka walizaujika, hakika huyu Ibilisi ni adui yako na mkeo. Kwa mara ya kwanza sasa Mwenyezi Mungu anamwambia huyu bwana si amekataa kusujudia, huyu ni adui yako kuanzia hivi sasa, pamoja na nani? Na huyo mkeo. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashka, basi asikutoweni katika pepo, mtaingia mashakani. Hapa mko kwenye rehema za Mungu, hakuna mnachokihitaji mkakosa. Huyu kiumbe huyu mkishamfanya rafiki yenu, atakutoweni katika rehema za Mwenyezi Mungu, mtaishi kwa mashaka kama Waislamu tunavyoishi kwa mashaka saizi, kwa kukubali shaitani atutawale. Hali mbaya kila mahala, Muislamu ni dhalili katika dunia hii. Inna laka alla tajua fiha wala tara, hakika hutakuwa ni mwenye njaa wala hutakuwa uchi humo peponi. Ikiwa utamfanya huyu ibilisi adui, hutokuwa ni mwenye njaa wala hutokuwa uchi. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadhha, na kwa yakini hutapata kiu humo wala hutapata joto. Vitu vinne ukishamfanya adui, ukishamfanya sheitani rafiki yako, utapata vitu vinne. Kwanza utakuwa na njaa, utakuwa na kiu, utakuwa na nini tena? Utakuwa na joto, alafu utakuwa uchi. Kwa maana utakosa nini? Utakosa heshima. Hivi ndugu zangu katika imani, hapa sasa hizi mwenzetu yoyote akivua nguo akawa uchi, si tutasema amefanyaje? Amechanganyikiwa. Kwa hivyo ile heshima yako yote itaondoka, kwa sababu sema fulani alichanganyikiwaga siku hizi bwana. Yale yote ambayo watu walikuwa na kuheshimu yataisha. Sasa ukishamfanya sheitani rafiki yako, mambo manne utayakwepa. Kwanza utadhalilika, utakuwa uchi, utakuwa na njaa kila siku, utakuwa unahangaikia tumbo asubuhi mpaka jioni, tumbo tu. Kiu kitakushika, joto. Ndio maisha tulionayo saizi duniani toka asubuhi, Muislamu na hata wasiokuwa Waislamu, hivi vitu vinne ndivyo vinavyotuhangaisha. Kilichotokea baada ya Mwenyezi Mungu kumpa tahadhari, fawaswasa ilaihi shaitan, shaitani alimtia wasiwasi Akamwambia kala, akamwambia ya Adam, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabqa, je, nikujulishe mti wa milele na ufalme usiokoma? Nikufundishe, nataka nikushauri. Yani kile kitendo cha kumruhusu adui yako, unajua hawa watu makafiri ni maadui wetu sisi Waislamu. Kul ya ayuha kafirun la abudu ma taabuduna wala antum aabiduna ma abudu lakum dinukum waliyadin. Hawa watu ni maadui zetu sisi, tutakapowasogeza tu karibu watakushauri. Ukishakubali kukaa na adui wa Mungu meza moja, umekwisha. Alipokubali kumsikiliza tu neno, kumsikiliza tu Ibilisi, akamwambia Bwana, mimi nataka nikushauri hizi raha zote unazokula hapa peponi, mimi nataka nikushauri ule mti ambao mti huu ukiula tu utakaa milele na kila kitu hapa wewe ndio utakuwa bosi. Ndipo tunapopotea wanadamu wengi, hasa sisi Waislamu tumepotea kwa sababu ya kutamani vitu viwili: kutamani kuishi milele na kutamani nini? Ukubwa. Watu leo wanauana misikitini sababu ya ukubwa. Nchi na nchi saizi mnaona Tanzania tumetoka, tumeponea katika tundu la sindano kuingia katika maisha kama yaliyoko katika nchi za wenzetu kwa sababu ya watu kutamani madaraka. Waislamu tumeacha dini kwa sababu ya kutamani maisha ya milele. Tumekuwa materialist. Natamani majumba, tunatamani kila, tunatamani magari, tunatamani mavyeo. Tumepuuza dini ya Allah tabaraka wa taala, tumekuwa materialist. Vijana wengi wa vyuo vikuu waliokuwa wanafanya harakati katika vyuo wakiwa wanafunzi TAMSA sijui wapi, watu waliofanya harakati katika dini hii, vijana wa Kiislamu wanapomaliza shule tu wanakuwa materialist. Kila mmoja anatamani cheo, anatamani gari na anatamani kuishi milele. Haya ndiyo yaliyompoteza mzee wetu, babu yetu. Kilichotokea akasahau kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia fala takraba hadhihi shajara fatakuna mina, ukisogelea huu mti ukala, umeidhulumu nini? Kama alivyotuambia Waislamu sisi, inasemaje ile aya? Yoyote asiye hukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, faulaika humu, huyo ni dhalimu. Hapo faakala, Qur'ani inasema faakala, akala ule mti. Kisha nini kilichotokea? Fabadat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna wa aswa Adam rabbahu faghawa. Mwenyezi Mungu atuambia basi wakaula wote wawili ule mti na uchi wao ukawadhihirikia, na wakaanza kujibandika majani ya peponi. Sasa Adam alivyokula tu akaanza kuona kwamba yuko uchi, akaanza kuhaha, anazunguka anatafuta majani ya kujistiri aibu. Akasahau kwamba vyovyote atakavyofanya Mungu anamuona, akapotea. Kwa hivyo ndugu zanguni, baada ya hapo ndipo rehma za Mwenyezi Mungu kwa Adam zilipoisha. Akakubali kukaa na adui ambaye Mwenyezi Mungu alimwambia ni adui, akapotea. Kama sisi Waislamu leo tumepotea. Maadui zetu wametupokonya ukhalifa, utawala katika ardhi hii, wanatutawala wao. Uchumi wetu wote Natural resources zote za nchi za Kiarabu zote wanachukua makafiri. Wamechukua uchumi wetu, wametutawala sasa. Sasa wako wanatunyang'anya dini yetu kidogo kidogo, wanatuvua. Kuna nchi saizi ukienda umevaa kanzu mtihani, unatakiwa uvae suti. Sasa ndipo tunaelekea mwisho wa dunia. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii ndiyo historia ya maisha yetu. Kilichotokea sasa ni nini? Ni kwamba wakafukuzwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akawaambia, kul ihbitu minha jamia, shukeni nyote. Akawafukuza yeye Adam na mkewe Hawa pamoja na huyu Ibilisi, wote tukawa wameondoka katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Ba'dhukum li ba'dhin adui, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Ndio maana unaona mtu anafunga ndoa kesho, kesho kutwa amegombana na mkewe. Hata mtu sisi kwa sisi tutakuwa maadui. Usiniambie uadui baina yetu sisi na Ibilisi, manake Ibilisi aliapa mbele ya Allah tabaraka wa taala juu yetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Swadi, anasema baada ya kulaaniwa Mwenyezi Mungu alisema kala fakhruju minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin kala rabbi fandhurni ila yaumi yub'athun kala fa innaka minal mundharina ila yaumil waqtil ma'lum. Kala Ibilisi baada ya kukataa amri ya kumsujudia akalaaniwa. Mwenyezi Mungu akataka muadhibu pale pale, lakini akaomba Mwenyezi Mungu ampe muda. Baada ya Mwenyezi Mungu kumkubalia kwamba nitakupa muda mpaka wakati maalum, ndipo akaapa kala akasema fabiizzatika, na kuapia kwa utukufu wako wewe Allah, la ughwiyannahum ajmain, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wachache sana, wachache, illa istithna pale ni wachache sana watakaoweza kupambana na uongo wa sheitani. Aya zingine akasema katika surati Al-Araf, nitawapambia dunia hii, hautopata hata mmoja wa kukushukuru. Nitawakalia mbele, nitawakalia nyuma, nitawakalia kushoto, nitawakalia kulia. Wengi wao watakuwa wanawaza magari, wanawaza majumba, wanawaza vyeo, watapoteza, hawatakuwa na muda na kitabu chako. Nitawapambia dunia hii. Ndio maana unaona saizi dunia imepamba kila kitu. Wanawake wanatembea uchi, kila mtu anahangaikia pesa tu. Watu wanasahau nafsi zao, wanasahau roho zao. Ndivyo alivyoahidi Ibilisi. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu akawafukuza. Baada ya kuwafukuza, tarehe inatufahamisha kwamba Adam alishukia maeneo ya India na Hawa alishukia eneo la Maka. Sasa Maka pale kuna mlima unaitwa, kilima kinaitwa Arafa. Pale Arafa pale ndipo Adam na Hawa walipokutana pale. Huyu ameshuka India na huyu ameshuka wapi? Maka pale. Sasa mwanamume ndio huwa anamfuata mwanamke. Kwa hivyo Hawa hakuweza kumuvu pale Maka. Ndio maana ni sunna mwanamume unapotaka kufunga ndoa unakwenda kwa nani? Kwa sababu ndio asili yetu. Adam akaanza, wewe fikiria kama umesoma ramani vizuri, kutoka India mpaka Maka. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliwakutanisha. Kwa hivyo aliyeanza tabu hapa duniani alikuwa ni mwanamume. Akaanza kumtafuta mwenzie, wakakutana Arafa pale. Ndio maana hakuna hija bila Arafa, kwa sababu mikataba ya wanadamu na Allah ilifungiwa Arafa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Adam na Hawa walikaa pale kwa zaidi ya miaka 120 wanatubia kwa Allah. Toka asubuhi mpaka jioni wanalia tu. Fataba alayhi, Mwenyezi Mungu akawasamee, innahu huwa tawwabur rahim.
Hivyo ndugu zanguni, baada ya hapo sasa maisha ndio yakaanza hapo, na Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba hapo mlipo baada ya kutoka katika hicho kilima na ndio maana mtu akitoka Arafa amesamehewa madhambi yake, anaenda kufanya ibada za kupiga sheitani. Mara hii watu walienda kumpiga sheitani, balaa likatokea Maka. Tutakuja kulizungumza hili. Hii ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hizi adhabu tunazozizungumza mpaka hija saizi tutakuja kulizungumza hili. Hii sio kadari, ni adhabu za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Waislamu kuacha dini. Sasa hizi tunaadhibiwa mpaka msikitini, katika msikiti mkubwa wa Maka. Wengi watu wanaenda hija saizi kwa pesa za riba. Wengi saizi wanakwenda hija kwa sababu ya kutafuta ukubwa tu, kutafuta sifa, mimi naitwa haji, haji fulani. Watu wanapata pesa katika njia haramu, wanatumia pesa hizo hizo kupeleka watu hija. Mungu hana haja na hija za saizi. Ndio maana Mungu alisema, Mtume Muhammad alisema katika Sahih Bukhari, Kitabul Hajj, watu wataendelea hata hija hata baada ya kufunguliwa Yajuj wa Majuj. Freemason ndio wanao control hija saizi. Tutakuja kulizungumza inshallah Mwenyezi Mungu akijalia hili tukio. Kwa hivyo baada ya hapo wakafunga mikataba na Allah. Allah akawaambia fa imma ya'tiyannakum minni hudan, hapo sasa utakuijieni mwongozo. Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, atakayefuata mwongozo huu hatokuwa na hofu wala hatokuwa na huzuni. Kwa hivyo ndugu zanguni, Adam akachaguliwa kuwa nabii wa kwanza, na Mwenyezi Mungu aliamua kwamba atatujaza hapa duniani min nutfatil amshaji, mwanamme na mwanamke wanaungana ndipo wanapatikana wanadamu wengi wanazaliwa. Adam akamwingilia mkewe, wakawa wanazaa mapacha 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 mapacha, na hawa mapacha wakazaana. Hizi habari mnazifahamu, mpaka tukajaa wote kutoka katika store ya Allah. Lakini malaika wanaishi maisha ya kiroho, wale ni roho. Ndio maana utakutana na Munkar na Nakiri kaburini. Man rabbuka, nani alikuwa mola wako? Wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka. Utaulizwa maswali. Ndio maana kinaitwa kizuizi barzakh kaburini. Roho yako itakutana na malaika waanze kuhojiana. Ndio maana usiku ukilala unaota. Usiku unapolala mwili ndio unakuwa umefanyaje? Unakuwa umelala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan. Kwa udongo mmeumbwa na kwa udongo mtafanyaje? Mtarudishwa, alafu mtatolewa humo. Lakini baadaye mtu akifa tunasema inna lillahi. Kwa kuna vitu viwili mtu anapokufa. Maana ya mtu kufa ni kuachana hivi vitu viwili. Kufa maana yake ni kutenganisha kiwiliwili na nini? Huko ndio kufanyaje? Ndio kufa. Sasa siku tutakapofufuliwa sasa nini kitajihiri? Mwenyezi Mungu anaeleza katika aya nyingi sana namna itakavyotokea. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahf, aya ya 47, Mwenyezi Mungu anasema wa yauma nusayiru aljibal wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadiru minhum ahada. Na wakumbushe siku tutakapoiondoa milima, nusayiru aljibal, yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth wa takunu aljibalu kalihni lmanfush, milima yote itakuwa kama itarushwa rushwa kama pamba inavyorukaruka. Siku Mungu ataondoa kila kitu, ardhi itabaki tambarare. Macho yako uwezo wake wa kuona tu, hakutokuwa na kitu, hakuna hata mti, tambarare. Mwenyezi Mungu anasema Wahasharnahum, kisha tutawafufua wote. Falam nughadir minhum ahada, wala hatutamwacha hata mmoja katika wao, sote tutafufuliwa. Wauridhu ala rabbika safa, na watahudhurishwa mbele ya Mola wako safu safu. Yauma yakumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawab. Kwa tutatolewa katika nini? Katika makaburi, tunaelekea mbele ya Allah safu safu. Ndio maana tunajifunza kupanga safu katika swala, ni mazoezi ya siku yenyewe, siku ya siku. Maana Imamu sasa istau, pangeni safu zenu, mazoezi haya ya siku yenyewe ya siku. Lakad jiitumuna kama khalaknakum awwala marra, Allah atasema sasa mmetuijia kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, ile siku alastu birabbikum, baada ya kutukusanya atawambia sasa mmetuijia kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Sasa leo siwaoji, bal zaamtum allan naj'ala lakum mawida, wengi mlidhani ahadi haitotimia. Watu walijua bwana mambo ya uongo haya, hakutatokea chochote. Sasa mmetuijia, hamna mjanja, hakuna cheo chako hakitokufaa. Almalu walbanun zina, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo mtu hatomjali mama yake, hatojali kaka yake, mshikaji wako hutomkumbuka, rafiki yako hutomkumbuka, mpenzi wako anayokufanya umuasi Mwenyezi Mungu hutomkumbuka siku hiyo. Kila mtu siku hiyo atakuwa anashughulikia nafsi yake. Baada ya kufikishwa sasa, hakuna mahojiano siku hiyo. Mwenyezi Mungu atawaambia waudhi alkitabu, kila mmoja mpe kitabu chake sasa. Fatara almujrimina mushfikina mimma fihi, utawaona wabaya wanavyoogopa kwa sababu ya yale yaliyomo katika vitabu vyao. Sasa kila mtu atapewa kitabu. Wema watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na waovu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Sasa staili za kupokea vitabu navyo ni mtihani mkubwa, ndugu zanguni, hayo maisha yatakuwa magumu. Wakati huo watu wamesimama katika uwanja wa hukumu. Hili jua limeshushwa kutoka hilo jua, ukisoma Earth Science, jua liko kilomita milioni 15 kutoka hapo tulipo, na bado kuna ozone layer na ardhi hii ya udongo. Siku hiyo ardhi itakuwa ya shaba na jua litashushwa, itabaki kilomita 10 tu. Ndio tunaambia kwamba yauma la dhillu illa, siku ambapo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha. Watasimamishwa watu katika namna ya staili hiyo kwa muda wa miaka 50,000, bado hujaenda peponi wala kaburini wala motoni. 50,000 ya duniani tumesimama hapo leo, ndio kwanza tuna miaka 2000 toka ondoke Nabii Isa. 50,000 mpaka mtu wa mwisho anahukumiwa pale. Sasa watu wema wale, salamun qaula min rabbil, takuwa kwenye kivuli cha Allah tabaraka wa taala, wanahudumiwa tu kama zile sherehe. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma inna nas'aluka aljannata firdaus wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Kundi dogo sana la watu watakaofaulu siku hiyo, wengi watapotea, wengi siku hiyo watakuwa ni majuto. Majuto ni mjukuu. Watu watasema sasa, wayakuluna ya wailatana mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki, Allahu akbar, hakijaacha kubwa wala, kila kitu kimehifadhi. Wawajadu maamilu hadhira, na kila mtu atayaona yote, kila kitu alichokifanya atakikuta. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu siku hiyo. Kila mmoja atalipwa kulingana na kile alichokituma katika dunia hii. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii yote ndiyo life cycle.
Siku hiyo tutafufuliwa tukiwa sasa not spiritual, tunarudi tena katika maumbile kama tulionayo hivi sasa. Mwili na roho unafufuliwa. Sasa baada ya hapo kuna watu watakaoingia peponi, Allahumma ja'alna minhum, na kuna watu watakaoingia wapi? Motoni. Mwenyezi Mungu tukinge na hao. Muislamu yoyote atakayekufa nje ya rehma za Mwenyezi Mungu kafa mnafiki. Hamna kundi jingine. Ndio maana Mungu anasema atawakusanya makafiri na wanafiki katika moto wa Jahannam. Sasa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki wote watakuwa katika tabaka la chini la moto. Siku moja Mtume Muhammad SAW alikuwa yuko anatoa darasa msikitini, ghafla maswahaba wakasikia kishindo kama leo tairi la gari limepasuka, puf! Wanamwangalia Mtume, anawaambia mnaona hiyo? Mnasikia hicho kishindo? Hilo ni jiwe ambalo liliachiwa miaka 70 iliyopita, wakuduha nasu walhijara, kwa sababu kuni za moto wa Jahannam ni mawe na watu. Sasa kuna jiwe liliachiwa, manake shimo la moto wa Jahannam, hilo jiwe likiachiwa kutoka juu mpaka kufika chini ni mwendo wa miaka 70 ndio linafika chini. Lilipofika chini inatoa kishindo mpaka wakasikia maswahaba, na humo ndani ni kweusi. Sasa maswahaba walielewa haya, na Mungu amesema wama hadhihi alhayatu dunya illa laibun wa lahwun, maisha haya ni upuuzi tu. Ndio maana watu wema wote wamekuwa hawatamani hata chochote katika dunia hii, wanaishi maisha ya kidhalili kwa sababu wanajua hapa Muislamu ni huko jela. Adunia sijnul mu'mini, na Mtume Muhammad SAW anasema dunia ni jela ya mu'mini. Hapa sisi tuko jela. Babu yetu Adam alitolewa katika rehma, tumekuja hapa kumbembeleza turudi katika maisha yale ambayo ndio yetu aliyoandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii ndio lengo la sisi kuwepo hapa duniani. Hapa tuko safarini, tulitoka huko tukajibishana na Allah, tukafunga mikataba na Allah, tukapita katika matumbo ya mama zetu. Sasa tuko hapa duniani. Baada ya hapo tutaingia kaburini. Baada ya kaburini tutafanyaje? Tutatolewa sasa kaburini. Kwa hivyo ndugu zanguni, haya ndio life cycle ya wanadamu wote, na huu ndio ukweli ambao huwezi kuupata pongine popote isipokuwa ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu anaweza akakwambia purpose of life kutoka katika namna nyingine zaidi ya hii. Hii ndiyo ya ukweli ambayo inatoka katika kitabu la raiba fi, hakina shaka ndani yake. Utake ndo hivyo hivyo, tusipotaka ndo hivi hivi. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu atujalie darasa hili liturudishe katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Tutubie yale makosa yetu yote tuliyokuwa nayo. La taknat min rahmatillah. Mungu anasema usikate tamaa katika rehma za Allah. Bado hata kama wewe ni mshirikina, hata kama umeua watu, hata kama umezini, hata kama unakunywa pombe, hata kama unafanya dhambi kiasi gani, rehma za Allah bado ziko pale pale. Kosa ni kufa hujatubia. Sasa hakuna anayejua siku wala saa. Ni bora unapomaliza kuyasikia haya umrejee Allah tabaraka wa taala. Sasa tukiishi maisha ya kinyama, tukiwa kama wanyama, Mwenyezi Mungu ameandaa moto wa Jahannam. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hazifahamu, wana macho hayaoni, wana masikio yasikii. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati, wanadamu hawajapofuka macho haya ya kimwili, bali wamepofuka macho yaliyoko katika nini? Katika nyoyo.
Na haya macho katika nyoyo yanapofuliwa na kiumbe anaitwa karini. Kila mtu ana shetani, kila mtu ana shetani. Sasa ukisoma sura ya 50, ndio maana mtoto akizaliwa analia, kwa sababu mtoto anapozaliwa kiumbe wa kwanza kumuingia huwa ni jini. Kila mtu ana jini ambaye ndiye anayemwamrisha kumwasi Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 50, Surat Kaf aya ya 27. Aya ya 27 Mwenyezi Mungu anasema kala karinuhu, huyu karini, kila mmoja ana jini anaitwa karini. Mwenzake atasema Rabbana, Mola wetu, ma atghaituhu walakin kana fi dhalalin ba'id. E Mola wetu, mimi sikumpoteza bali yeye mwenyewe alikuwa katika upotevu wa mbali kabisa. Sasa siku hiyo yule jini ambaye anayekushawishi wewe ili uishi kama mnyama, usahau lengo la wewe kuwepo hapa duniani. Kila mtu ana jini anaitwa karini. Karini. Ndio maana mtoto akizaliwa kama amekufa, ukimpeleka msikitini wanakuuliza mtoto kalia, kwa sababu unapozaliwa tu jini anaingia. Sasa anapokuwa anapitia katika matundu, puani, wapi, anapokuwa ana ile mishipa, anapokuwa anaingia mtoto lazima alie. Sasa mtoto akilia watu wanapongezana, alhamdulillah bwana mtoto. Kumbe limeingia balaa ambalo litakalosababisha matatizo makubwa katika dunia hii. Sisi tunafurahi, hongera bwana mtoto, bwana mzima analia. Sasa siku hiyo huyo jini anayekuingiza huyo anayeingia siku hiyo atasema, Mola wetu, mimi sikumpoteza huyu, bali yeye mwenyewe alikuwa katika upotevu wa mbali. Mwenyezi Mungu atasema kala la tahtasimu ladayya, msigombane mbele yangu mimi. Maana watu wataanza kugombana na huyu jini. La talumuni lumu, msinilaumu mimi, bali lumu, kila mmoja ajilaumu nafsi yake. Ibilisi naye ataruka mbali, akamwambia mimi uliniona, tuliwahi kukutana wapi? Ibilisi anaruka mbali. Mungu anasema la tahtasimu lidayya, msigombane mbele yangu. Wakad kaddamtu ilaikum bilwaid, na ile hali nilikuleteni mbele yenu onyo. Kila mtu alifikiwa na ujumbe. Hakuna mtu ambaye hajafikiwa na ujumbe hapa duniani. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemfikishia ujumbe. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuendelee sasa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza nafasi ya kuingia peponi kati ya watu 1000 tunayo moja sasa hizi. Kukataa shirki za mambo ya utawala, kukataa mambo ya riba. Mfumo mzima wa uchumi saizi unaendeshwa na riba. Kumkataa Masihi Dajjali ambaye saizi anaingia katika hatua yake ya mwisho kama tulivyoeleza. Kwa hivyo tumrejee Allah tabaraka wa taala. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, katika nafasi nyingine tutakayokutana ya saba, tutakuja kuzungumza sasa kwamba kwa dunia tulionayo sasa hizi hakuna amani ambayo tunaweza tukawa nayo hivi sasa. Yaani sasa hizi ndio mwanzo wa matatizo kwa wanadamu yanaanza bado. Yaani sasa hizi ndio tumeingia katika msimu wa machafuko kwa wanadamu. Hatuwezi kuwa na amani sasa hizi, tutakuja kuijadili sasa hizi. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 6 aya ya 81 anasema fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamuna, ni kundi lipi kati ya makundi mawili, washirikina na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, washirikina na wafuasi wa Mtume, kati ya haya makundi mawili lipi kundi katika mgongo wa ardhi hii linastahili kuwa na amani? Allah anasema alladhina amanu, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, na imani zao hawajazichanganya na dhulma, ulaika lahumul amnu, hao ndio wanastahili kuwa na amani, wa hum muhtadun, na hao ndio walioongoka. Sasa dhulma kubwa hapa iliyozungumzwa ni shirki.
Sasa Waislamu wengi saizi tushachanganya imani zetu na mambo ya ushirikina wa mambo ya utawala wa kidemokrasi. Hatuwezi kuwa na amani. Ndio maana Mungu alisema man a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Angalia Waarabu kule. Ndio maana unaona hali ni mbaya. Tuwaombee dua ndugu zetu wa Zanzibar, hali zao ni mbaya, hakijaeleweka mpaka saizi. Ya Rabbi, tunakuomba uwajalie nao wavuke salama, tuseme amin. Lakini pamoja na hayo, hii dunia haina amani kwa sababu ya shirki iliyoenea. Ndio maana tukawaambia Waislamu wa kweli, nusra yako sasa hizi Suratul Kahfi, ndio kuna maelekezo yako yote, ndio kuna mlango wa mcha Mungu, ndipo kuna safina la mcha Mungu la sasa hizi apande. Mwenyezi Mungu anaelekea kuangamiza hii dunia. Ukifa kihasara hasara, kinyume na maelekezo ya Allah, usije kumlaumu Allah kwamba kukufikishia wajumbe. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia na tuwe wenye kufuata yale ambayo tunayo yazungumza. Mwenyezi Mungu atujalie nusra, Mwenyezi Mungu atujalie nuru, Mwenyezi Mungu atujalie imani, na Mwenyezi Mungu atujalie rehma, ili tuwe miongoni mwa watu mwa waja wake wachache ambao wataweza kupona mtihani huu ambao tuliokuwa nao hivi sasa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wawafiqna lima tuhibbu wa tardha innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma nawwir qulubana bil iman. Allahumma nawwir qulubana bil iman. Allahumma nawwir qulubana bil iman washrah sudurana bil islam wa taqabbal minna innaka anta khairul mutakabbirin. Allahumma inna nas'aluka al jannata firdaus wa na'udhu bika min sakhtika ala an-nar. Birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Ya Allah bihusni al khatima ya Allah, ya Allah bihusni al khatima ya Allah, ya Allah bihusni al khatima ya Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.